Dirisha la usajili bado lipo wazi mpaka itakapofika Januari 5, basi ndipo milango itaenda kufungwa. Watu wanatamani kuona kwamba Simba mbona wako kimya sana, Simba mbona wasajili, lakini right now basi nikwambie tu kwamba Simba Sport Club imeweza kuweka siku ya kusajili na siku hiyo ambayo watafanya usajili tayari wamekwisha kufanya, ila tu hawajataka kuweza kutangaza. Lakini pia katika usajili ambao Simba Sport ambao wameufanya, miongoni mwao yupo pia kipa, na bado hajawekwa bayana ni kipa gani, kutoka wapi, kuchukua nafasi ya nani, nani atakayeachwa. Hayo yote tutayajua, lakini huyo kipa aliyetajwa na habari zetu za kuaminika kutoka ndani ya Simba Sport Club utapata kumsikia right now kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamisi. Ametajwa sana ambaye atakuwa ni kiboko ya Aishi Manula na ataenda kumfunika Manula. Basi Simba ipo pia katika hatua za mwisho kuweza kumsajili goalkeeper Mtanzania Eric Johora wa klabu ya Aigle Noir ya kutokea kule Burundi. Wanamrejesha Mtanzania ndani ya Tanzania. Hivyo basi hizo ndizo habari za kuaminika kutoka ndani ya Simba Sport Club kwa huyo ambaye anaenda kutambulishwa ni golikipa na Simba Sport Club. Alipokuwa akizungumza Barbara ambaye ni CEO wa Simba akaulizwa masuala mazima, je, kuna uwezekano wa kusajili nafasi ya goalkeeper? Basi aliweza kufunguka kuwa nafasi hiyo ipo na wamekwisha kufanya hivyo. Kwa hivyo katika wale ambao watatangazwa pia tarajieni kumwona goalkeeper na nafasi za kusajili wachezaji ambao ni wa Kitanzania pia bado zipo nyingi. Lakini tukiachana na goalkeeper, pia Simba Sport Club imeenda ama inaenda kufanya usajili wa aina yake, ambapo wameangalia katika eneo la beki. Hata ukitazama michezo ambayo imefanyika, basi inaonekana kabisa beki ndizo ambazo zinafanya makosa na wanahitaji kuimarisha beki zao, na wameahidi basi kufanya usajili, na mrithi wa Pascal Sijiwala Msimbazi ameweza kutajwa. Najua unatamani kumjua ni nani, katoka wapi, kwa nini? Basi yote kwa yote unayasikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Huyo ndo mrithi ambaye imefahamika kuwa Simba Sport Club imevutiwa na kiwango cha beki wa kati wa Dreams FC inayoshiriki ligi kuu ya Ghana. Anajulikana kwa jina la Yaki Isa Yakubu ama unaweza ukamuita Ramos. Vigezo alivyoweka beki huyo ni kwamba atatua nchini endapo Simba Sport Club itaweza kujihakikishia nafasi ya kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika kuwatoa FC Platinum. Bana ni kwamba endapo tu Simba Sport Club itafanikiwa kuvuka hatua na kwenda katika hatua ya makundi, yani 16 bora, basi beki huyo Ramos ama unaweza kumuita Yaki Isa Yakubu kutokea kule Ghana, basi ameahidi kwamba yupo tayari kutua ndani ya Simba Sport Club, na unaambiwa basi rekodi zake ukizifuatilia ni rekodi ambazo ni za hatari sana. Ni beki ambaye ni zaidi ya kisiki, sijui yeye tutamuita vipi, lakini unaambiwa kwamba ana records nzuri sana ndani ya klabu yake hiyo ambayo ni ya Dreams FC. Ina klabu hiyo inashiriki ligi kuu ya nchini Ghana. Hivyo basi ametajwa kutua ndani ya Simba Sports Club na muda wote basi tarajieni kwamba Simba Sports Club inaenda kufanya usajili huo na ni usajili wa aina yake. Goalkeeper huyo lakini pia beki huyo ametajwa kuweza kutua ndani ya Msimbazi. Tukiachana pia na wachezaji hao wawili goalkeeper pamoja na beki Ramos ambao wametajwa kutua Simba, basi pia tetesi za usajili ndani ya Simba Sport Club, Junior Lokosa, striker wa zamani wa Esperance ya Tunisia, raia wa Nigeria. Striker huyu anaruhusiwa kutua Simba kama mchezaji huru. Yeye mpaka sasa hivi ni mchezaji huru na Simba Sport Club pia wametaja kuimarisha eneo la umaliziaji pale kwa mastrika kwa kuwa bado hawapo vizuri na hawajaridhishwa na viwango ambavyo wanaendelea kuvionyesha mastrika wao ambao wapo mpaka sasa hivi.
Basi tetesi hizo za usajili zimetufikia kupitia hapa kwamba Junior Lokosa, striker zamani wa Esperance ya Tunisia, basi ni mchezaji huru na muda wote basi anatarajiwa ama inawezekana kwamba atatangazwa ndani ya Simba Sports Club. Hizo ni tetesi za kwetu ambazo sisi tumezipata ndani ya klabu hiyo na ni za kuaminika, na kama ambavyo tunakusogezeaga na inakuja na kuwa kweli, basi tarajia pia muda wowote kumpokea striker huyo, lakini pia kumpokea Ramos pamoja na goalkeeper ambaye anakipiga kule Burundi, lakini yeye ni Mtanzania halisi kabisa ambaye anataja kuja kuweza kuchukua nafasi za wachezaji hao ambao goalkeeper Aishi Manula sio rahisi kuachwa, lakini pia umeambiwa kuna wachezaji wanatolewa kwa mkopo ndani ya Simba. Kuna uwezekano wa goalkeeper namba 3 ndani ya Simba Sport Club, namzungumzia Ali Salim, kuweza kuacha kwa kuwa bado hajawa na nafasi kabisa ndani ya kikosi hicho. Hivyo basi atasajiliwa mchezaji huyo and then endapo atafanya vizuri tarajia kuweza kumkalisha benchi yoyote kati ya Manula pamoja naye wa kuitwa Beno Kakolanya. Beki bado ndo hivyo imekuwa ametajwa mrisi wa Pascal Sejiwawa Ramos na yeye muda wote kuweza kutua ndani ya Simba Sport Club. Kama ambavyo uongozi wa Simba umetuthibitishia kwamba wamefanya usajili, lakini pia kuna wachezaji ambao wanawatoa kwa mkopo na kuna usajili ambao utaongezeka. Hivyo basi tarajieni kishindo ambacho alikitangaza Haji Sunday Manara kwamba kutakuwa kuna mzizimo fulani hivi ndani ya Simba Sport Club kwa wachezaji ambao wataenda kusajiliwa. Mimi na wewe tunachotakiwa ni kuwa wapole tu kuweza lakini ni vyema tu ukaendelea kukaa karibu na sisi kwa kuwa habari zetu tunazozipata ndani ya Simba Sport Club ni za kuaminika. Tarajia mema, tarajia mazuri muda wowote kutoka sasa. Usajili wa kishindo ambao utaenda kufanyika utausikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Simba hawataki utani, Simba hawana utani kabisa. Usajili ambao umetajwa sana basi ni wa mrisi wa Pascal Serge Wawa ambaye hata yeye bado hajaongezewa mkataba na mkataba wake bado haujitoshelezi, na kwa vitu ambavyo anaendelea kuvionyesha hivi sasa kuna uwezekano mkubwa kabisa wa yeye kuweza kuachwa na mrisi huyo beki wa Dreams FC ambayo inashiriki ligi kuu ya Ghana, Yaki Isaka Isa Yakubu ama unaweza kumuita Ramos, ametajwa sana kuweza kuchukua nafasi hiyo. Huo ndio usajili wa kishindo ambao unaenda kutetemesha Simba Sport Club. Tarajia mema, tarajia mema kutoka sasa, mazuri kutoka sasa, basi utayasikia na mimi Dream ama Queen wa Dream, Sports Lady Rehema Hamis. Hii hapa ni Dream Online TV, tunakwambia we live we love.